Na mtazamaji wa bunge wa Kenya Kwanza wanataka mazungumzo ya kitaifa yanayoendelea Bomas of Kenya kusitishwa mara moja. Wanasema mazungumzo hayo kati ya serikali na upinzani yana ajenda ya kuzingatia maslahi ya watu binafsi na wala si kwa manufaa ya Wakenya. Wakizungumza katika kanisa la Kianglikana la Kapkagoin katika eneo bunge la Emgwen, viongozi hao walisema mazungumzo hayo yanafaa kuvunjwa kwani yanatumia pesa za umma bure.
Hata hii bipartisan sijui ya kupeleka wapi, tunasema ipotee. Na kama kuna chai wanakunywa wa serikali, mtu kama anataka chai kwa hiyo maneno, kwa sababu it is not recognized anywhere even in our budget, mtu anabeba chai yake kutoka nyumbani. Tumesema kama Kenya Kwanza, kama watu wa Nandi, kama watu wa Mount Kenya, kama watu wa Kenya mzima, hakuna hata siku moja tutaitikia serikali ya nusu mkate.
Ni issue ya bipartisan. Mimi tu nataka niombe kukiwa na Mheshimiwa Ndindi Nyoro na wabunge wengine hapa. Nataka niombe Bwana Ichung'wah ambaye ni majority leader kule bungeni, kesho wakienda kuketi chini kwa maneno ya bipartisan talks, agenda number 1 ni kumaliza mkutano, watu waende nyumbani, tufanye maendeleo Kenya. Ama namna gani?